Kanuni bora za kilimo mkizifuata mkazisimamia, ndio mapinduzi ya kilimo. Mapinduzi ya kilimo sio kufyeka eneo la ekari 2000 kwa wakati mmoja, fyeka miti yote, unasema sasa hapa tunataka kulima. Mbegu bora sio ya mahindi aliyokuwa analima babu au uliolima mwaka jana ukachambua manene manene ndio ukasema hii itakuwa mbegu, ukaipaka dawa ikawa mbegu. Ukapanda kwa wakati, ukapanda hatua kwa hatua, hatua recommendable ambazo zina, yani kutoka mstari hadi mstari, hatua inayotakiwa, kutoka mmea hadi mmea, hatua inayotakiwa, lakini ukapalilia kwa wakati, ukatia mbolea. Kwa kuwa mmepewa vifaa hivi, matarajio ya serikali ya awamu ya sita ni kwamba mkoa huu na hasa wilaya hii ambayo mimi ndio mkuu wa wilaya, ni kwamba tutafanya muujiza katika uzalishaji msimu ujao. Uwezo wa kufanya muujiza mnao kwa sababu mmeenda shuleni, na sababu za kufanya muujiza katika uzalishaji kwenye sekta ya kilimo, sababu mnazo, kwa sababu ni wajibu wenu kuleta mageuzi. Tengeneze utaratibu wa kuwa na mashindano, tuweke vigezo, tukae ni mazao gani tunataka kuyashindanisha, na sio lazima tufanye kwenye mashamba makubwa, hii eka moja moja, kwa sababu wanaolisha Tanzania sio wenye matrekta. Mkazo mkubwa ili mabadiliko yatokee. Moja njia ya kufikia hapo ni kuwataka ninyi wataalamu na ninyi muwajibike, kwa sababu kwa kweli mnapewa kila kitu. Yaani upewe pikipiki, upewe na koti la mvua, upewe na gunboot, upewe na chombo maalum cha kuchambua tabia na sifa za udongo. Sasa utasingizia nini kwamba umeshindwa kuzalisha? Mtakuwa kwa kweli ufai. Kwa hiyo katika ngazi ya wilaya, wakuu wa idara, nataka niwaagize, nataka mtengenezee utaratibu. Tunataka tufanye mashindano ya kilimo msimu ujao. Kila kata mtuwekee mashamba darasa.
Kwa Manispaa ya Songea tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia gambuti kwa maafisa ugani kilimo 28 wote, pump sprayer 28 kwa maafisa ugani wote na raincoat 28 kwa maafisa ugani kilimo wote, hamna mtu aliyekosa. Kwa upande wa halmashauri ya Songea vijijini wamepata gambuti 37 kwa maafisa ugani wote, wamepata raincoat 37 kwa maafisa ugani wote, wamepata pump sprayer kwa maafisa ugani wote 37. Na wenzetu pia wamepata soil scanner kwa ajili ya upimaji wa udongo, wamepata kishikwambi kimoja ambacho kitatumika kwa halmashauri, halafu wamepata desktop, wamepata na printer kwa Songea vijijini. Tukija kwa upande wa Madaba, wenzetu pia wamepata gambuti pea 17 kwa maafisa ugani wote wa kilimo alionao, wamepata pump sprayer 17 na amepata raincoat 17 kwa maafisa ugani wote wa kwake. Lakini pia nao wamepata soil scanner moja, wamepata kishikwambi kimoja, wamepata desktop moja na printer moja kwa ajili ya kuwawezesha baada ya upimaji udongo na shughuli zingine ziendelee katika ofisi ya kilimo.
Sisi bwana, kama maafisa kilimo tunashukuru sana kwa fursa ambazo sasa hivi zinakuja upande wetu. Sisi ndo wazalishaji wakubwa kushirikiana na wakulima. Hapo mwanzo kazi ilikuwa inaonekana labda ilikuwa inakuwa ngumu sana, lakini sasa hivi mambo kwenye idara hii, kwenye wizara hii yameshaanza kuwa malaini malaini kwenye utendaji kazi, kwa sababu zamani ilikuwa utakuta afisa kilimo mmoja labda na vijiji vinne au vitano, yuko peke yake, inatakiwa wafikie wakulima kwa wakati, ilikuwa ngumu sana. Lakini sasa hivi tumepewa pikipiki, vitendea kazi vingine ndio hivi vinakuja. Yaani sasa hivi hata ukiambiwa labda kijiji X unahitajika, haraka sana unafika, utaenda kijiji kingine, kwa hiyo rahisi. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, asante sana. Asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kingi.